Karibu tena katika vipindi vya kweli za thamani za neno la Mungu. Katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Mwanzo, leo ninakuja na Mwanzo sura ya 7. Kabla ya Mwanzo sura ya 7, kumbuka mambo machache katika sura ya 6. Tunaona ya kwamba katika sura ya 6 ndipo mahali ambapo uovu ulianza kuenea, na ndipo tunapoona Mungu akipunguza idadi ya miaka ya wanadamu, na ndipo tunapoona sababu inayofanya Mungu kufanya hivyo. Badala ya mwanadamu kuishi miaka ya kutosha, sasa anaishi miaka 120, ambapo utakumbuka nimekuambia katika sura ya 6 ya kwamba baadaye miaka ilipungua zaidi katika kitabu cha Zaburi sura ya 90 fungu la 10 inaonyesha kwamba miaka yetu sasa ni 70 hadi 80 kama tukiwa na nguvu. Sababu iliyofanya Mungu kuweza kufanya mpango na uamuzi kwa ajili ya kuiangamiza dunia ni kwa sababu dunia ilikuwa imejaa dhuluma. Dunia ilikuwa imejaa dhuluma, na kutokana na dhuluma hizo ambazo wanadamu walikuwa wamezijaza, basi Mungu akaamua kuleta gharika ya maji. Akafanya agano na Nuhu na akasema ya kwamba yeye na familia yake wataingia, na akawa amemwelekeza ya kwamba wataingia na wanyama pia kwa maelekezo ya Mungu. Sasa nikualike tuombe, msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, ili twende kutafakari sura ya 7 ya kitabu cha Mwanzo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tuna kila sababu za kukushukuru. Unatupitisha katika uzoefu wa aina tofauti tofauti tunapopitia na kujifunza habari ya kile kilichotokea kipindi cha gharika. Na sura ya 7 hii ninaomba ya kwamba mkono wako uwe pamoja nasi, utufundishe na jina lako liweze kutukuzwa. Mbariki mtazamaji na msikilizaji, hata mimi pia ninaye andaa vipindi hivi, mkono wako usipungue kwetu, endelea kutupigania. Mtazamaji anaweza kuwa natazama akiwa na changamoto mbalimbali. Yesu kutana naye na akakutana na mkono wako, kwa sababu hujawahi kupunguka. Kama ambavyo ulimwokoa Nuhu, umeendelea kufanya hivyo hata kwa watoto wako. Ninakusihi Baba, fanya kitu hata kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, na jina lako litukuzwe. Nimeomba kwa jina la Yesu, amina. Mwanzo sura ya 7. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi jitwalie sabasaba, mke na mume, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani sabasaba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nitakifutilia mbali. Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo gharika ya maji ilipokuja juu ya nchi. Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika. Na katika wanyama walio safi na wanyama wasio safi na ndege navyo vitambaavyo juu ya nchi, wakaingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, mke na mme, kama vile Mungu alivyomwamuru Nuhu. Ikawa baada ya siku hizo 7, maji ya gharika yakawa juu ya nchi. Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, Siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka, mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Siku ile ile Nuhu akaingia katika safina, yeye, Shem na Ham na Yafeti, wana wa Nuhu, na mkewe Nuhu, na wake watatu na wanawe wote pamoja naye. Wao na kila mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na kila mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi kwa jinsi yake, na kirukacho kwa jinsi yake, na kila ndege wa namna yoyote. Waliingia katika safina alimo Nuhu wawili wawili, na kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake. Na walioingia waliingia mme na mke na kila kitu chenye mwili kama alivyomwamuru Mungu. Bwana akamfungia. Fungu la 17. Ile gharika ilikuwa juu ya nchi siku 40, nayo maji yakazidi yakaieleza safina, ikaelea juu ya nchi. Maji yakapata nguvu, yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya maji. Maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi, na milima mirefu yote ilikuwako chini ya mbingu ikafunikizwa. Maji yakapata nguvu hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15. Wakafa wote wenye waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufuga, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu. Kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa, kila kilichokuwako katika nchi kavu, kila kilicho hai juu ya nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa, na kitambaacho na ndege wa angani, vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu tu na hao waliokuwa pamoja naye katika safina. Maji yakapata nguvu juu ya nchi siku 150. Sura hii ya 7, kwa wale ambao wanapenda kufuatilia vichwa vya masomo, ninaipatia kichwa kinachosema gharika. Ni kwa nini naipatia kichwa kinachosema gharika? Ndiyo sura yenye kiini hasa cha gharika ambayo ilitokea wakati ule, na kimsingi sura ya 7 ya kitabu cha Mwanzo ndiyo sura ambayo ni kiini hasa cha gharika katika mfululizo wa kisa hiki cha maisha ya Nuhu, ambacho kama umenifuatilia vizuri kuanzia sura ya 5, tulianza kujifunza habari za Nuhu sura ya 5 mwishoni, sura ya 6 tumejifunza habari zake, sura ya 7 tumeendelea kuangalia habari zake. Kuna mambo kadhaa ambayo unaweza kuzingatia ambayo nimeyapata katika sura hii. Utagundua kwamba Bwana anamwambia Nuhu aingie yeye na jamaa yake yote katika safina, kwa maana amemuona ya kwamba yeye ni mwenye haki mbele zake katika kizazi hiki. Neno la Mungu linapozungumza habari ya jamaa yake yote, haimaanishi ya kwamba Mungu alikuwa na upendeleo fulani akapendelea jamaa ya Nuhu alafu watu wengine hakuwapenda. Alimaanisha ya kwamba Nuhu aweze kuambia watu wengine habari ya kila ambacho kinakuja kukabili ulimwengu na kila ambacho kitakuja kutokea mbele yao, ili waweze kuingia katika safina wawe salama. Lakini jambo la kushangaza na la ajabu, unapoendelea mbele utagundua ya kwamba pamoja na kwamba Nuhu wakati akijenga safina ile, wapo wengi waliokuwa wakimuuliza wakati anajenga kuna nini, anawaambia, na wakati anaandaa, utagundua ya kwamba kila hatua aliyokuwa anaipiga ilikuwa ni hubiri la kutangaza ya kwamba ni nini ambacho kinaujia ulimwengu. Utakumbuka kuna mahali nilikueleza msikilizaji na mtazamaji ya kwamba kabla ya gharika Mvua ilikuwa hainyeshi kama tunavyoishuhudia leo. Badala yake mazao yalikuwa yanapata chemichemi iliyokuwa inatokea chini, iliyokuwa inaotesha mazao na maisha yanakwenda vizuri. Kwa hiyo jambo hili la gharika, watu wanaambiwa kwamba mvua itanyesha kutoka mbinguni, lilikuwa ni jambo la ajabu, lilikuwa ni jambo ambalo sio la kawaida kama ambavyo sisi tumeona mvua ikiwa inanyesha kama kawaida leo, tukishuhudia mafuriko na matukio makubwa sana leo. Kwao lilikuwa ni jambo la kushangaza. Kwao lilikuwa ni jambo la kushangaza kabisa. Walikuwa wakimuona Nuhu kama mtu ambaye kwa kweli zimemtoka hivi au amerukwa na akili. Kwa hiyo utagundua kwamba Nuhu hakufanya hii kazi peke yake ya kutengeneza safina. Wapo watu waliomsaidia, wako mafundi waliomsaidia, wako wengi waliomsaidia hii kazi akiwa anafanya nao, wakati huo akiwa anaendelea kutangaza kwa juhudi. Mzee huyu mwenye miaka mingi kabisa anaendelea kutangaza na kuwashuhudia ya kwamba jambo hili litakuja litokee katika nchi. Lakini ukweli usiopingika ya kwamba bado watu hawakuelewa. Kuna kitu fulani cha kujifunza katika fungu la 4. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai kifanya juu ya nchi nitakifutilia mbali. Hapa liko jambo la kujifunza. Mungu wetu wa mbinguni ni mwenye rehema na amedumu kuwa na rehema siku zote. Utagundua ya kwamba hata wakati ulipokaribia sasa wa gharika kuja juu ya uso wa nchi, bado aliwatangazia ya kwamba ni siku 7 tu zimesalia ambazo nitakuja hilo tukio litakuja kutokea mbele. Hilo tukio litakuja kutokea mbele yenu. Kwa hiyo watu walipaswa kujiandaa na walipaswa kuingia kwenye safina, maana kimsingi kama wangeingia wote bado ilikuwa ni jambo jema na wangeweza kuokolewa, maana Mungu hakuwa amekusudia kuangamiza. Lakini kimsingi bado watu hawakuelewa. Ndipo fungu la 7 linatueleza mzee huyu mwenye umri wa miaka 600, ukianzia fungu la 6, mwenye umri wa miaka 600 anaingia katika safina. Anaingia yeye pamoja na watoto wake na mke wake na wanawe pamoja naye kwa sababu ya maji ya gharika. Jambo lingine ninalojifunza hapa, ninaona ya kwamba wanyama wanakuwa na akili wakati mwingine hata kuliko sisi wanadamu. Wanyama wanasikiliza sauti ya Mungu, wanatoka huko. Wanyama saba saba walio safi wanaingia ndani ya safina, wanyama wawili wawili wasio safi wanaingia ndani ya safina. Ndege na kila kitu tunachokiona katika ulimwengu huu vinaingia ndani ya safina. Lakini jambo la ajabu kabisa na la kutisha, wanadamu waliangamia kwa sababu ya kutosikiliza habari ya sauti ya Mungu, ya kutosikiliza kile ambacho Mungu amekielekeza. Tunapewa habari ya kutosha kabisa. Biblia inaripoti habari ya kutosha kabisa juu ya kile kilichotokea juu ya uso wa nchi. Mvua ilinyesha kwa muda siku 40 mchana na usiku wakiwa ndani ya safina ile, na utagundua kwamba baada ya kuwa wameingia ndani ya safina, Mungu alifunga ule mlango. Mungu alifunga ule mlango. Sio ya kwamba Nuhu ndiye aliyeufunga. Mungu alifunga huo mlango, na baada ya kufunga huo mlango watu walishindwa kuingia, pamoja na kwamba wapo wengine ambao wanaweza kuwa walilia sana wakitamani kufunguliwa baada ya kuona hali imebadilika. Maana wakati mwingine huwa tunakumbuka wakati mambo yamegeuka kabisa na yamevurugika, lakini kiukweli bado hawakuweza kuokolewa kuingia katika safina hiyo. Biblia inaendelea kutuonesha ya kwamba maji yaliendelea kuenea juu ya uso wa nchi, juu ya uso wa nchi, maji yakazidi kupata nguvu zaidi. Ukiangalia fungu la 18, Yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji, na maji yakapata nguvu sana juu ya uso wa nchi. Milima yote iliyokuwa mirefu kuliko mingine ikafunikwa. Biblia inaonyesha kwamba ilifunikwa kwa urefu wa kiasi cha mikono 15. Kwa hiyo hakuna mwanadamu yeyote angeweza kuokoka au kiumbe kingine chochote ambacho kina pumzi ndani yake kingeweza kusalimika. Biblia inaripoti ya kwamba wote walikufa, wote wanaoenda juu ya nchi, ndege, wanyama wa kufugwa, kila mnyama wa mwitu, kila kinachotambaa juu ya nchi, kila kilichokuwa na pumzi ya uhai, vyote maisha yao yaliweza kuteketea. Maisha yao yaliweza kuteketea. Unaweza kuniuliza, ni kwa nini wanyama waangamie na wakati wao hawakutenda dhambi wala hawakutenda dhuluma? Kitendo cha mwanadamu kuendelea kuingia katika dhambi na kuingia katika uasi na kuendelea kudumu katika dhuluma inapelekea hata wanyama kuingia katika madhara hayo. Sio ya kwamba wanyama hawawezi kuathirika kwa madhara ya kile wanadamu wanachokitenda. Utakumbuka wakati tunaanza kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu alimpatia mwanadamu uwezo wa kutawala. Alimpatia mwanadamu uwezo na mamlaka ya kutawala vyote vilivyoko juu ya nchi. Maana yake mwanadamu anapoathirika, haathiriki yeye peke yake, anaathirika na vile anavyovitawala, anaathirika na vyote vilivyoko mikononi mwake. Na ndiyo sababu vyote vilivyokuwa na uhai viliathirika kutokana na changamoto hii ya gharika ambayo ilifunika dunia. Tunaona ya kwamba baada ya hizo siku 40 ambazo mvua ilinyesha, vitu hivyo vikawa vimekufa vyote, viumbe vyote vikawa vimekufa, wanadamu wote wakawa wamekufa. Bado maji yalipata nguvu juu ya uso wa nchi siku 150. Fungu la 24 linamalizika kwa kusema maji yakapata nguvu juu ya uso wa nchi siku 150. Mungu alitoa maelekezo kabla ya gharika kuja, na ni kweli ya kwamba ilikuja. Waliokuwepo duniani waliuawa kwa sababu ya gharika na maisha yao yakawa hivyo. Kama ilivyotokea wakati ule, Yesu ametangazia muda sio mrefu atakuja ili aweze kutuchukua. Kupitia kipindi hiki ninakusihi ya kwamba uweze kumpatia Yesu maisha yako, uweze kukubali Yesu aongoze maisha yako, ili siku Yesu atakapokuja tuweze kuokolewa. Hebu tafakari habari ya maisha yako, nami nitafakari habari ya maisha yangu. Ni jinsi gani ambavyo ninatembea na Mungu? Ni jinsi gani ambavyo Mungu ameendelea kushikilia maisha yangu? Tunapaswa kujitahidi sana ili tuweze kuokolewa. Kipindi kile gharika ilipata nguvu kwa muda wa siku 150 baada ya kuwa mvua imenyesha siku 40, jumla yake siku 190. Siku zote hizo ambazo zingeleta hatari na madhara makubwa sana kwa ulimwengu. Jamani, Mungu anisaidie na Mungu akusaidie. Kipindi kile waliokolewa watu wanane, waliokolewa watu wanane, kwa maana ya kwamba Nuhu, watoto wake watatu na wakwe zake watatu wakawa hao na mke wake pia, jumla wakawa watu wanane kwa idadi. Jamani, Mungu anisaidie na Mungu akusaidie ili tuweze kuokolewa. Maana kama Yesu alivyotangaza ya kwamba anakuja, ni kweli ya kwamba muda sio mrefu atakuja. Mungu akubariki. Tuombe. Baba wa mbinguni, ninaomba unibariki na umbariki mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi ili tuweze kuokolewa siku utakapokuja, maana tunaishi katika miisho ya ulimwengu.
Umetangazia. Na kama ilivyotokea katika kipindi cha gharika nyakati za Nuhu, inaweza kutokea hata katika kipindi chetu. Yesu tusaidie, onekana katika maisha yetu, jifunue katika maisha yetu, na mkono wako usipunguke kwa ajili ya wema wako. Nimeomba katika jina la Yesu, amina.